Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji, karibu katika kipindi cha Hapa na Pale. Majina yangu ni yale yale, Hezekia Buzubona ama Muhangaza Halisi. Baada ya salamu, nipende kuambia kwamba siku ya leo nilikuwa na shida sana ya kuongea na nyie. Nimeona sasa ni vema niongee na nyie nikiwa shambani, ili mjue Wahangaza sisi huku kwetu tunalima kweli au ni matani. Wahangaza huku kwetu sisi bwana huwa tunalima viazi kama hivi, unaenda shambani wakati unapiga jembe, piga kimoja, tafuna, maisha yanasogea. Vipi huku kwenu? Sijajua kwenu mnafanyaje, lakini kama Wasukuma kule naona wao na wao ni kama sisi, tofauti ni ndogo tu. Sasa sijajua mikoa mingine kadha wa kadha wanafanyaje. Wapenzi watazamaji, leo nitaka niongee na nyie mawili au matatu. Nataka kushare katika mtandao wangu wa Muhangaza Halisi, share pia na Ezekia Buzubona, wengine waone kazi tunazozifanya. Tunafanya kazi ya uinjilishaji, lakini pia akaunti hii inaitwa Muhangaza Halisi. Muhangaza Halisi Ezekia Buzubona. Mtaona kazi tunazozifanya. Tunafanya kazi ya kuinjilisha, lakini pia hapa napo ni mazingira ya kuburudika. Nitaka niwakumbushe leo, kama sikosei, leo asubuhi, kesho asubuhi sensa. Tafadhali mkae nyumbani wakati wenye TV mnaangalia Muhangaza Halisi. Mkae nyumbani msubiri wahudumu wa sensa. Sijui ni waite ni wahudumu wafanyaje, wale wanaofanya kazi ya kuandika mambo ya sensa. Mtu asije akakudanganya. Kuna wengine wanaanza kudanganya, wanasema oh, unajua wakija wakakuandika tayari utakuwa umeingizwa kwenye nani ile koramu ya watu watakaopelekwa kule kuzimuni. Oh jamani, upotoshaji huo, isitokee mtu akakupotosha. Sensa mimi nimekuwa nakuta ipo, sema tu hii ya mwaka huu sioni kama ilikuwa na commotion fulani, kwamba labda wameweka mabango barabarani kwenye miti kama hapa, watu wanabandika mpaka kwenye pikipiki, wengine mpaka kwenye magari yanapita, lakini sensa ni sensa. Wewe ambaye unajua kwamba uko ndani ya nchi ya Tanzania unatakiwa uhesabiwe, ingawaje sijajua utaratibu wa kuhesabu hawa wenzetu hawa wahamiaji haramu walioko kwetu, lakini nilisikia wanasema kwamba watakuja na wao wawahesabu, watawahesabu hivyo hivyo, kwa sababu sasa kama hawataki kwenda kwao itabidi tuwe nao hivyo hivyo, kwa sababu sisi wote bwana si wanadamu, wote ni wanadamu. Mungu ametuweka duniani tuishi. Hivyo unafikiri ukiishi peke yako unaweza ukajisikiaje? Umeweka nyumba hapa hakuna watu. Vile ambavyo serikali inakuwa imeamua, kama wanaona kwamba ni sawa tuwe nao watuhesabu pamoja, hamna shida. Mimi sisemei kwamba wawafukuze wala sisemei kwamba wasiwafukuze, maana hiyo kazi ni kazi ya serikali, wao ndio wanajua. Kwa hiyo kikubwa tukubali kuhesabiwa, tuhesabiwe wote kwa pamoja. Wakikuuliza kwamba unamiliki simu, usiseme oh, mimi sina simu, nikisema ninamiliki simu watakuja waninyang'anye. Wakikuuliza magari, wewe sema magari ulionayo, hata kama ni magari 20, hata kama ni 100, hamna shida. Wakikuuliza kwamba kwa mfano kama mimi Muhangaza Halisi nina mashamba, ndio maana unaona nimeshikilia viazi. Nina mashamba, Nina kamera, nina kamera haka. Eka pikipiki haka kenyewe nako nikakukodi, ila hamna shida. Wakija kwangu nitakuwa wa kwanza kuwapa taarifa zote, watoto, umri wao, nini. Hayo ndio mambo ambayo naamini watu wa sensa watakuja kuuliza. Kwa hiyo hivyo vyote uwe muwazi, sio Uanze kusema ukijisingizia bado unajisingizia na kwenye nini? Na kwenye mgao. Ikitokea kama miaka ile walikuwa wanagawa njegere. Mwaka 90 na ngapi? 95. Nilishuhudia walikuwa wanagawa njegere, wanagawa samaki, samaki za kwenye makopo. Hivi watu mliwahi kula samaki za kwenye makopo? Yeah. Sasa zile samaki zilikuwa ni tamu. Sasa fikiria sasa hivi wanasema anakuja afisa wa sensa analeta na samaki. Halafu wewe wameandika leo, kesho wanagawa samaki. Umeshajisingizia. Umeshaanza kusema oh, mimi hiki sina, hiki ninacho, oh, mimi hapa sio kwangu, ni kwa mwingine. Kumbe ni kwako. Samaki ikija inakupita. Alafu nilisikia na Mheshimiwa Rais anasema kwamba kuna mafungu yanakuja. Kwa hiyo ukisikia mafungu inaweza isiwe samaki, lakini ikawa ni mbolea. Inaweza ikawa ni mbolea. Watu wote ukisema nina shamba ila halina, limekanda, limekosa mbolea. Wanakuletea mbolea, wanakuletea mbegu. Unaona? Kwa hiyo bwana wapendwa, sensa ina mambo mengi tena mapana. Wewe utakapo kuwa unatoa taarifa ambazo sio sahihi, ujue kwamba unajiumiza huku upande wa pili. Kesho na kesho kutwa tunajua Tanzania tuna watu milioni 80 kwa mfano. Kumbe nyewe mliosema uongo kwamba ina watoto watatu. Una watoto watatu badala ya watoto sita, umejipunja na umepotoshea serikali takwimu. Wapendwa, nipende kuwasihi kwamba sensa ni kitu cha muhimu sana. Fikiria miaka ngapi yote inapita hujahesabiwa. Serikali haijui kwamba tuna watu wangapi, waliozaliwa ni wangapi, waliokufa ni wangapi, na hao waliopo wana hali gani yao ya maisha kiuchumi. Hata kama sio kiuchumi, wanaangalia hata yale mahitaji mbalimbali, kwamba wewe hata kama unaishi hivi, je, serikali ikufanyie nini ili uishi vile ambavyo serikali inatakiwa uishi? Hayo yote ni mambo ambayo ya kuangalia. Kwa hiyo ukisikia sensa, sensa ina mambo mapana kama hayo, sio kukuhesabu tu kwamba huyu ni wa 10, huyu ni wa 30. Kuna na takwimu nyingine zinatakiwa za kimaisha. Kwa hiyo chonde chonde, kesho asubuhi kaa nyumbani, maafisa wa sensa waje wafanye kazi yao, itakuwa vizuri zaidi. Nafikiri kwamba tutakuwa wote kesho, na mimi kesho nitakaa nyumbani, nitazinda nyumbani mlangoni mpaka afisa wa sensa aje na hakikishe kwamba amechukua data zote za pale nyumbani kwangu. Mimi Muhangaza halisi, awaambie serikali, wengine hawanijui kama mimi ni Muhangaza halisi, tena huku kwetu Ngara. Kama sasa hivi nilikuwa shambani. Kama unavyoona natumia jembe, angalia mikono. Yawezekana serikali inaweza ikasema sisi tunakukopesha trekta. Muhangaza halisi, tunakukopesha trekta uanzie hapa mpaka huko. Neema hiyo. Mimi Muhangaza halisi nafikiri leo sina cha kuzungumza na nyie zaidi zaidi tofauti na kuambia shukrani, lakini nitakuja niwaambie. Nilisikia kuna watu wengine walikuwa wananiuliza, Muhangaza halisi, hivi wewe kwa maisha yako ulionayo hayo, historia yako ya maisha ikoje? Nitakuja niwaambie siku moja historia yangu ya maisha ikoje. Kuanzia mwaka kama 80 na kitu nitakwambia 80 na kitu, lakini vita ile ya Rwanda na Burundi ya wenyewe ya Wahutu na Watusi 1994 mwezi wa 3, hiyo nilishuhudia. Mimi hapa nilishuhudia hiyo. Kikusimulia hapo unaweza ukalia. Unaweza ukasema huyu Muhangaza halisi kweli, hiki kita likiona. Mimi ile vita nilishuhudia kwa sababu sisi si watu wa Ngara huku. Watu wa Ngara huku tunapakana, kuna mipaka miwili. Kuna hapa kuna Burundi, hapa kuna Rwanda, hapa ni Tanzania nilipokaa. Upande huu au hapo wa kushoto ni Burundi. Huu upande mwingine wa kulia Rwanda. Sasa mimi nilikuwaga nakaa mazingira hayo mpaka sasa hivi nakaa mazingira hayo, sio mbali sana kutoka hapo na pale. Kwa hiyo wakati risasi zinalia zinapita, mimi nilikuwa nashuhudia. Nimekaa sana na wakimbizi. Muhangaza huku kwetu Ngara. Hiyo ndio faida ya kukaa maeneo ya mpakani. Unakutana na watu wengi mbalimbali, na marafiki zangu kule Burundi, na marafiki zangu kule Rwanda, Kigali kabisa ndani kwenyewe kule wapo, mpaka wengine wananipigiana simu. Vipi Muhangaza Halisi, mambo poa, fresh fresh. Ila tunamshukuru Mungu, sasa hivi mambo ni mazuri, wale wanakuja wanatembea huku kwetu. Ndio maana nilikuwa nawaambia hata wengine watakuja wawahesabu humu humu. Na sisi tunaenda kwao. Tena kama Rwanda kule kuna waimbaji wenzangu, muda si mrefu niende tukutane tufanye kazi ya Mungu. Nitakuja niwaambie ni mwimbaji gani ambaye nishaongea naye kwa ajili ya kufanya mambo ya kuinjilisha. Sante Muhangaza Halisi wa huku kwetu Ngara. Ukiniita hivyo hujakosea. Ezekia Buzubona YouTube. Share, like na usubscribe. Jamani, mjitahidi mwe mna subscribe hizi channel, kwa sababu tunapokuwa tunainjilisha tunategemea support kutoka kwenu. Ukisha subscribe unakuwa wa kwanza kupata kile ambacho tunakuwa tumeweka kwenye mtandao. Halafu maisha yanaenda vizuri. Sasa kama unaona huwezi hata kunisapoti kwa chochote, basi wewe subscribe, share, mshare, share hata nani kwa mtu mwingine aone kazi tunazozifanya. Inawezekana wewe usizipende, zisikuwe nzuri, usizipende, usijisikie, lakini kwa mwingine akabarikiwa. Kwa sababu mwinjilishaji bwana, mwinjilishaji tunaweza tukasema ni sawa si na mhudumu wa, ni kama mwalimu, ni kama dokta, kwa sababu dokta anaweza katibu watu 20 wakapona watu 15, watu watano wasipone kwa sababu fulani fulani. Kwa hiyo hata sisi wainjilishaji na sisi pia tuna changamoto kama hizo. Unaweza ukaimba mtu akaona hamna ulichoimba, ameimba zero, lakini mwingine anabarikiwa. Asante.